Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media, tukiendelea kuhabarishana ama kupashana habari njema. Na kama nilivyokujuza katika makala fupi zilizopita, lengo la kuweza kukushirikisha jumbe mbalimbali za mababa maaskofu katika matukio mbalimbali ya kikanisa yaliyopita ni kuweza kushirikishana kwa kina zaidi kuhusu jumbe zilizotolewa na mababa maaskofu. Kwa hiyo karibu katika mwendelezo wa sehemu za jumbe zilizotoka katika homilia ya askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Mhashamu Liberatus Sangu aliyoitoa wakati wa hitimisho la matembezi ya sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima Oktoba 4, 2023 wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyoambatana na ufunguzi wa misa ya hija ya utume wa Fatima kitaifa 2023 iliyofanyika katika kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Antoni wa Padua, parokia ya Mbeya mjini, jimbo kuu Katoliki la Mbeya. Keti nami hadi tutakapokwenda kuinuka pamoja katika mfululizo wa dondoo muhimu katika maisha ya kimwili na kiroho kwa Wakristo na familia ya Mungu kwa ujumla. Lakini nikukumbushe umuhimu wa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwezesha utume huu wa upashanaji habari uweze kuendelea kusonga mbele. Na nikushukuru sana kwa kuyatenda hayo yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Leo katika ujumbe wake Mhashamu Baba Askofu Sangu amesema tukio la kumtembeza Mama Bikira Maria wa Fatima katika majimbo mbalimbali nchini linawaunganisha Wakristo, familia ya Mungu na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuendelea kuombea amani Tanzania. Karibu.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Haleluya. Wapendwa, tumejumuika siku hii ya leo kwa moyo wa imani, matumaini na mapendo kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii takatifu ya misa tunapohitimisha ziara ya Mama Bikira Maria ambayo ameifanya katika majimbo yetu hapa nchini. Anahitimisha ziara hiyo na papo hapo anafungua safari nyingine ya hija. Tunaambatana naye katika hija kuelekea kule ambako tutafanya matafakari na vile vile kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu neema. Tunamtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii ya Kalvari, sadaka ambayo ilikamilisha sadaka zote za zamani. Ili kwa njia sadaka hii na kwa msaada wa maombezi ya Mama Bikira Maria mama yetu, hija yetu kubwa ya kuelekea kule ambako Kristo ametutangulia iweze kukamilika, tuweze kudumu katika hija hii na katika safari hii. Maana Kristo mwenyewe anasema, bila mimi ninyi hamwezi chochote. Kumbe sadaka Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu ndio inayotusindikiza pamoja na Mama Bikira Maria katika kuelekea kule ambako Kristo mwenyewe ametutangulia. Ziara hii ya Mama Bikira Maria imetuimarisha sana katika imani yetu, lakini kwa namna ya pekee imehuisha ibada kwa Mama Bikira Maria, ambayo kule Fatima baada ya tukio la matokeo, Mama Bikira Maria alihimiza watu wasali ili kweli amani iweze kupatikana ulimwenguni. Kumbe ziara hii ya Mama Bikira Maria imetuhimiza hivyo kusali kwa namna ya pekee ili amani iweze kutawala katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia zetu na kwa namna ya pekee katika nchi yetu ya Tanzania. Kumbe tunaunganika na Baraza la Maaskofu katika kusali kuiombea nchi yetu amani, amani ambayo chimbuko lake ni ndani ya mioyo ya watu. Mama Maria,
Naam, familia ya Mungu, ninakushukuru sana tena sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tompanji, mpashanaji wako. Na kwa leo sina la ziada, ila nikusii endelea kubaki nami katika mwendelezo wa makala za dondoo kutoka katika homilia ya Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga. Na uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.